Juu ya kosa yako. Colère yangu yote niliimalizia mu mtoto wangu ule ni mpole. Anasema ati colère yangu yote yote, kasirani yangu yote nilichinja mtoto wangu, mwana wangu wa pekee, nilishamuhanika kumsalaba. Bokisha we nimekuhurumia. Kishi natoka ukasema asante basi, ule ni wa upendo kabisa. Aye. Ukashindwa kujua ya kwamba kumbe umeokolewa. Kwa nini? Kwa nini? Na ndio maana Waroma sura 6 inasema tuzidi kufanya dhambi ili neema ya Mungu izidi. Ati lwe de la lwe, usianze kukamata kule hepombe hepombe yako ni neema. We, nilikuwa naambia watu, nilikuwa nakutana kiana moya kule ilishalewa sana, iko nachezea mbarabara. Nikamwambia mwetu tulikuwa kanisa, hata pombe najua kujifanyia publicité. Donc ona mwenyewe anakunywa gisi anajifanya fanya katikati ya watu. Watu hawezi, manake macho ya mtu iko mogiza mpaka haonake. Alors saa neno linaangukia ndani yako, iya quatre opérations zenye zinafanyika. Sema quatre opérations. Combien? Wakati ukishamaliza kuimba ile wimbo, niliposikia neno lake moyo wangu ukalia sana, nikakiri. Nikafanya nini? Nikakiri zambi zangu zote. Nikakiri kwa kinywa changu, nikakiri zambi zangu. Ile siku, ile operation ulishaifaa kweli? Batu ya Kinande hivi ndio wanaimbaka. Twabana obutseme aho e chiromo na mwiki riria o musasi uwe mwatwe. Ile njo first operation. Operation ya kwanza, sema kutakaswa. Sema kufanya nini? Operation ya kwanza. Hizi maoperation sijui yenyewe inaanzaka, lakini ndabasaidia tu kuzielewa. Operation ya kwanza ni kutakaswa. Erieribwa. Erieribwa. Bana kusafisha, banasafisha akili yako, banasafisha roho yako, banasafisha, banakusafisha kwa sababu uko uchafu. Mawazo ya mtu ni machafu saa yote. Operation numero 2. Operation ni lile neno linapoingia ndani yako linakuzaa. Unakuwa na umungu ndani yako. Petro ya kwanza vile ndio inasema, maana mulizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Kwa sababu mbegu yetu ya kwanza, mbegu yetu ya kwanza inaharibika. Tulizaliwa mbegu he. Aye. Za malaana. Unaherite mara moja, ulizaliwa mumbegu ya watu ya kwenu, batu benye he. Mbegu yenyewe. Ndio maana unasikia kasa na watu wanajitapia kile mbegu. Mie niko mazambi za mwetu. Mwetu mtu hawake tu mwanamke moya. Mie niko nakunywa pombe ya bosokulu wangu.
Ujue gisi pombe ilibafanyia ba maskini bakukosa tana difra. Kisha ile njo najitapia. Niko na kunywa, hii ni asili, ni mbegu ya usharati, ni mbegu nitaongeza ya magonjwa. Nilikuwa na discuss na mtu alikuwa ananiambia sokolo yake alikufaka na iko na karanta 40 years graper ka tena nagonjwa nini mishipa. Babake akishaeneza 39 naye akaanza mishipa naye akakufa. Sasa huyu ndugu alikuwa na 38. Hasa anaanza niangalie vese papa, make na mimi niko tu na deza hapa na mimi manake ni grand-père na père na mimi. Sasa make na wewe sasa make anaanza shinde kuna sema Mungu we. Ai. Oh. Ile njo mbegu ya babako. Ukiamini utazaliwa na mbegu ya Mungu. Ndio maana wanasema kiumbe, utakuwa kiumbe kipya. Maneno ya zamani yamefanya nini? Yamepita. Tazama yote yamekuwa mapya. Ile hauyaiamini hata siku moja. Asa, kumbe na inaweza nifungula kweli. We. Munaamini ya bababu lakini unakatala kuamini neno la Mungu. Numero 3, operation numero 3. Sababu nisema operation numero 1. Unatakaswa, unasafishwa. Operation number 2, unazaliwa, unakuwa kiumbe kipya, unakuwa na gene mpya, unakuwa na mbegu ya mbinguni. Haleluya. Operation numero 3 banaitaka redemption. Redemption. Mnasikia kasa tunasema Yesu ni mkombozi. Unafikia sasa pale. Sababu ya kwanza ile ambayo niliongea juu yake, Yesu ni mwokozi. Manake kusema Yesu ni mwokozi, anatutoa katika hatari ya mauti ya milele. Amina. Sijui inaeleweka. Wakati tunasema Yesu ni mwokozi wangu, ni kusema alishakunyang'anya kutoka mauti ya pili. Wakati tunasema Yesu ni mkombozi, maana yake amekutoa katika utumwa. Utumwa, kwa sababu mwanadamu iko na utumwa tatu. Utumwa yake ya kwanza ni utumwa ya zambi. Kiana mmoja alikuwa ananipatia historia yake. Anasema anakuwa iko nalala, anasikia miziki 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 miziki. Akishasikia miziki anasimama mara moja mkitanda, anaenda tafuta bar, hata kama ni saa 7 ya usiku. Maanake miziki inamkutana na mkitanda mpaka mimi nasema ni ya mapepo, ni ya kawaida au ni nini, lakini ni miziki inaamusha na kwenda kufanya vyenye atafanya kule. Mtumwa wa dhambi, mtumwa maanake anasema nilishakashindwa kujifungua. Mtumwa anayefanya dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu anakutoa katika ule utumwa. Uko na utumwa ni merode ni ya mapepo. Nakumbuka mama moya alikuwa anasema, mwalimu, na mimi nataka uniombee. Nikuombee kwa nini? Asema mimi napata majaribu. Majaribu gani? Maana yake sasa mimi nakuwaka na mimba, mimi nalota. Unalotaka nini? Ule mvuazee wa pale chini anakiaka hivi mondoto, ananiambia, we mwenye alikupatia ruhusa ya kubeba mimba na hauyanikosulte ni nani? Akishakutana tu na mie vile mundoto, basi avortement mara moja.
Njoo mimi nishakaona kose nihame hapa. Uhamie wapi? Akose niende fasi ingine. Ushaogopa tu kalozi tu kamkartie unahama. Kalozi kamkartie unahama. Ah! Hauna uwezo, hauna mamlaka ya kumwambia we pima. Kuko watu wengine bafelefele lote make bakaenda bakatitimanalisa nerilotaka lye nguluve ibwe lubwirisheta yato ati ibwe lubwira kaibwa shachisheta yato ati mwakalotaka lye nguluve. Alitukomboa, akatuweka huru, akatupa mamlaka. Sema tulipewa mamlaka. Tulipewa mamlaka. Tulipewa nini? Mamlaka. Mimi nakumbuka ka testimony kidogo. Wakati nilihamia mnyumba moja, kuko nyumba moja iliwaka. Watu wanaikatala, wana saba na ujiwa wanalala ndani, wanatengwa, wanakimbia. Sasa mwenye nyumba nikamkia msolicite. Unaweza nipatie hii pale mimi naishi ndani. Uko na ngapi? Nyumba ujikatie. Ah. Ba, nikajikatia bei. Ndakuwa nakupatia wote. Uko na miezi ngapi? Unajua sheria ya Uganda au wanapenda trauma. Niko tu na mwezi mmoja. Niko na mwezi mmoja. Sasa ungetafanya hata mbili eh. Hapana, niko tu na mwezi mmoja. Sasa zilete. Kwa sababu akili yake unasema huyu atakimbia saa mengine tena mimi nakula lare bure. Unahamia mpale. Kisha hamia mpale. Unalala. Kesho yake anakuja asubuhi. Hodi, karibu. Mko bie? Tuko bie. Mlilala mzuri. Bwana sifiwe. Anarudia. Après 2 jours tena anakuja. Hodi. Mko bie? Tuko bie. Ha, na nyie mko ayekwe. Ukipewa, ukiokoka, unakombolewa kabisa. Nimekombolewa na Yesu, nitaitangaza daima. Nimekombolewa. Hatukombolewe juu ya hewoga woga, hinzoli nzoli. Sasa wewe mwenyewe unashinda huko unatetemeka, huko unatetemeka, huko unatetemeka, huko unatetemeka, huko unatetemeka. Uliokoka ye. Nilikuwa naambia kwa kanisa mwese, kumbe naomba na mulozi anatengwa sana fika kwako. Tusiwake Kristo ya kuogopa ogopa tu, make mna mulozi apite bu. Na kuanza kuangalia uliye kukamata mamlaka na kusimama, we hapa kuko damu ya Yesu, nishaokolewa. Tulikombolewa. Haleluya. Na damu ya nani? Ya Kristo. Ya mwisho, tulihesabiwa haki. Sema tulihesabiwa haki. Tulifanya nini? Kwa bure. Tulifanya nini? Tulihesabiwa haki kwa bure. Kwa sababu wasebeka ba mingi bako na verse moja. Hakuna haki hata, hakuna haki hata, hakuna mwenye haki hata mmoja. Mtu hawezi sema, mimi nakumbuka kama evangelization. Hii ni kitu yenye tunapataka mara na mara. Sasa unauliza mtu ushaokoka? Ati George. Manake wewe njoo unashona pale wewe tu njoo mtakatifu. Bana kusembia, bana kusembia, bana. Haujui ya kwamba tulihesabiwa haki. Tulihesabiwa haki kwa nini? Sema tulihesabiwa haki kwa nini? Si kwa matendo yetu, Lakini sisi ni wenye haki. Kwa nini? Kwa bure. That's the gospel. Manake hakuna haja ya kukuwa nasimama hapa kila siku, mimi mwenye dhambi. Ah, we. Lakini unaweza sema hivi, mimi mwenye dhambi nilihesabiwa haki. Kwa nini? Kwa bure. Kwa hiyo saa hii mimi ni mwenye haki. Mimi napenda sana maneno ya Ali. Anasema msalimie ule mtakatifu. Mimi nawazaka anaambia wengine, we mtakatifu. Na unasema huyu anaweza letea watu problem. Niko mtakatifu wa wapi? Mimi si niko mwenye dhambi. Ah, utaingia mbinguni na uko mwenye dhambi? Kumbuka maneno matatu. Amina. Mimi nakukumbusha trois. Ya kwanza. Ya ngapi? Kukuwa mwenye dhambi. Kukuwa mwenye dhambi. Ni maneno matatu tu. Hauna Roho Mtakatifu ndani yako mwenye anashuhudia pamoja na roho yako ya kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Pale niko nasoma Waroma sura 8 verse 14. Roho mwenyewe anashuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa nani? Wa Mungu. Kama hauna hiyo testimony, usiku wako unasema ushaokoka. Kama hauna ile ushuhuda yako ya Roho Mtakatifu ndani ya roho yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, inaomba tu unafaa bie, unafaa saa Nikodemo, unatembea tena usiku, nenda wewe, ngoja niulize. Mimi nakumbukaka ni vieille mama alikuwa anahubiri pale Kitsombiro, anakuja anasema, sasa mnasemaka mtu anajuaka gisi ashakaokoka, na mimi si bakomprendrake. Ju dunia iko mo mazambi za mingi. Mimi sijui kama ndafikaka au hapana. Nikaangalia ule mzee nikasema, nikamwimbia tu ka nyimbo ya Kinande. Nichetabu echo Mungu chika tuwirao omusasi omulamya ange ria ebibi erilamya eria Yesu truka habawario. Tukaira tute banakupa hivi erilamya eria Yesu tuka habawario. Banakupa hivi wasema erilamya njoiri, na unarenasa unaredaka unasema ah, asante. Akaniangalia akatosha marinete yake akasema ah, na mamenya okomuti we Kalvari mwatu leherario. Kukuwa mwenye zambi cha pili, kukuwa mwenye zambi ni kukosa hakika ya kuingia mbinguni. Maanake hauna hakika. Mimi nakumbuka katoto mmoja tulikuwa tunasema siku yoyote Yesu atarudi. Kanasema ile siku sala lake. Sasa mimi nasikiaka Yesu atafanya nini? Sasa anaweza kuya saa hii Mungu omwe mwekucha na hayakuya. Lakini akaniambia papa, sasa unasema Yesu atarudi, mimi asirudi, asikie mbio mbio na seaoa. Ah, aye. Anaogopa kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu hajui vitakuwa namna Siku moja Yesu atafanya nini? Atarudi. Na benye habiko siri wataenda mumoto. Benye habiko siri. Njo maana Ufunuo inasema na wenye woga, na wenye nini? Woga. Wataingia mumoto saa wengine. Njo wenye dimanche passé tulikuwa naita les pécheurs polis. Maana kwa sababu kuko ba pécheurs impolis na ba pécheurs polis. Lakini he pécheur hiko na utaratibu mwabo mzuri. Lakini roho haina uhakika, haijakamilisha uhakika ya kuingia mbinguni. Matendo mazuri haikusaidia hata na lubatizo, hata na sadaka. Unamaliza kutoa sadaka. Inaomba tunaambiana kweli. Sadaka zote zetu tunatoaka hapa ni juu ya kutubariki huku mdunia. Heri ya kutoa inashinda heri ya kufanya nini? Unadone na Mungu anafungula maporte kule zingine. Na wenye hawaokoke wanadone, nabo milango inafanya nini? Inafunguliwa. Ile ni assumption. Hakuna mwenye anaweza go left na right. Ukitoa utafanya nini? Utabarikiwa. Ile ni neno la Mungu. Lakini mbinguni, hey, wenye waliandikiwaka katika kitabu cha nini? Cha uzima. Ndio wenye wataingia. Mimi namaliza na sitapendi kumaliza na siyakuuliza tena. Hizi mahatua, mimi nasema mahatua ine. Ya kwanza ni kufanya nini? Ni kusikia. Ni kufanya nini? Ni kusikia. Ya pili ni kukiri. Moyo wangu ukalia sana, nikakiri zambi zangu zote kwaka. Na ile kukiri wakati fulani tunaitaka kutubu. Ile kukiri wakati fulani tunaitaka kuregrete na kuacha. Wakati fulani tunaita kutemwanye publiquement. Unaanza kusema hapa, jamani munisamee, mie njo niliibaka bafle. Wakati fulani mi munisamee, mie njo nilipanaka karuho. Na yo kuko mazambi zenye watu wanafichaka lakini ziko nguvu. Mazambi zenye zinafanyiwaka kwa siri, zile zinaluma. Omwa tena hata mlevi watu wanamuona na iko na leo ule ni mlevi. Lakini mazambi ya siri siri, wafami Maria wanafanya busharati huku asijulikane, asionekane. Ni zambi yenyewe inakukorota kule ndani we peke. Unajaribu kwanza kujisaidia saidia wapi? Lakini niulize ulizo, hatua ya mwisho, kwa sababu hatua hii ni ya maana. Sasa ukisikia lile neno litakuzaa, litakuzaa. Mimi nakumbuka mama moja alikuwa tukishahubiri hivi, anakuya kesho yake asubuhi, anakuya niambia sasa, papa, nilisikia vyote vile mlisema jana, lakini nilisema hata mimi naokoka, lakini akose sikuokoka. Nasema kweli eh. Atisa nifika kunyumba, bwanangu alinibrutalize, nikamfente. Nikamwambia nikamfente, nikampeleka hivi. Hata mimi mwenyewe nilishaokoka, nilidanganya tena. Hata akose nirudishe tena mwa ile neno, mwa ile wokovu mzuri. Nikamwangalia nikasema, mimi nasadiki gisi uliokoka jana. Kwa sababu dhamiri yako ilishalamuka mpaka inachukia na dhambi. Meaba ule kwanza. Tu anafanya ludega tena najiambia ta tuna wengine vile njoo biko. Donc hakuna taka kitu ndani yake kenye kanaweza lamuka alafu kalie ndani yake. Nikupatie tena chance ya kuokoka leo. Inua mkono kwenye huko mwenye unataka ukuwe na hakika ya uzima wa milele. Weka mkono juu alafu nikuombee. Watumishi wengine viko hapa, tunataka kukuombea. Na wewe utoke hapa na uko na hakika ya uzima wa milele. Ya pili, tunataka utoke hapa Roho Mtakatifu na anaanza shuhudia ndani yako ya kwamba wewe uko mtoto wa Mungu. Uko wapi? Weka mkono juu, alafu tunakuombea. Pale njo kwenye bahoro bebiko dire. Sasa tena saa ndasema batu batawaza, sijue batawaza nini. Tunataka tukusaidie utoke hapa na umekuwa kiumbe kipi. Uko wapi? Mimi naona mkono mmoja. Simama, kwa sababu ni kwa ajili ya furaha ya maisha yako. Asante mama. Karibu. Mwenye anaweza join mama huyu ni nani? Mwingine mwenye na join mama huyu. Akuse tukwambie ukuye huku mbele. Mama karibu. Itakuwa furaha mbinguni juu ya mtu ngapi? Akifanya nini? Akishanje. Karibu mama. Karibu. Mwingine ni nani? Mwingine ni nani? Karibu. Karibu very young man. Karibu. Ehe, karibu dada. Karibu sana. Mnisalimie kwanza. Karibu kwa decision. Très bonne decision. Asante wana. Na mimi niliokokaka na niko saa hii gange wana. Merci wana. Mwingine ni nani? Karibu. Karibu sana. Karibu dada. Karibu. Uko naangalia na usukuye. Karibu dada. Karibu, karibu. Karibu sana. Karibu, tunataka kukusaidia kuchukua hatua yenye milele hautakuwa tena na dosie. Mimi nasema milele hautakuwa tena na dosie. Karibu dada. Karibu sana. Karibu. Karibu. Mwingine ni nani? Sababu nataka kumaliza. Tafuta kumaliza hii sehemu. Huko juu. Nataka huko juu. Umesikia neno na unataka ulishinde. Zamiri yako itulie tangu leo ya kwamba uko na uzima wa milele. Kuja hapa tunakuombea. Tunasaidia maisha yako. Hata milele utakuwa mwenye heri na utakuwa huru ndani ya Kristo. Hukumu ya Bwana haitakupata hata siku moja. Utakuwa umeepuka hukumu ya milele. Uko wapi? Wa mwisho. Nikupe tu hii occasion. Simama ukuje hapa alafu tuombe pamoja. Karibu. Karibu sana. Nataka watu wenyewe watawasaidia. Watumishi wako hapa watawasaidia. Wanaenda kuomba na nyinyi. Na mimi naomba na nyinyi. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Asante. Asante kwa wokovu ndani ya Kristo. Asante kunisamehe, kunitakasa, kunisafisha. Asante kwa siku ya leo. Ninakubali neno lako lenye uzima. Asante kunipatia tena neema hii ya kuamini neno la kweli. Uyavute majina zangu katika kitabu cha mauti, uyaandike katika kitabu cha uzima. Amen. Amen. Kwa hiyo nataka watu ine ambao watawaakompanye, alafu tuombe. Hawa watawabeba, wataongea na ninyi, wataongea na ninyi, wanaenda kuwaombea kasala kafupi. Utapata nafasi ya kuongea na yeye, utapata nafasi ya kuzungumzia kitu, akuambie. Hawa ni watumishi wa Mungu, watu ya Mungu. Karibu, karibu watu wengine. Reverend Mahuka iko karibu, karibu sana. Mtakuwa chini ya ulinzi na upako ya watakatifu wa Bwana. Ehe. Karibu, karibu sana. Mama iko hapa. Karibu sana, karibu sana. Tuombe. Baba, asante kwa neno lako. Nimelisema, lakini Baba ni wewe unayeliotesha. Ubariki watu wako, tutakase katika neno hili, litusaidie kukuelewa na kukupenda.
Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Hiyo mikono ni midogo sana wadi. Chapie Bwana makofi ya juu. Tunashukuru kwa neno. Na Mathayo 6:19 nasema, msijiwekee hazina duniani pahali nondo na kutu zinaharibu na wizi wanavunja na kuiba, lakini mjiwekee hazina mbinguni pahali nondo wala kutu haziharibu wala wizi hawavunje na kuiba. Basi ni muda mzuri wa kutoa sadaka, kujiandaa kwa sadaka. Tunakuwa na vikapu hapo, tunakuwa na kikapu ya moja ya kumi, tunakuwa na kikapu ya habari njema, na tunakuwa na kikapu ya majengo. Sadaka itakuwa ikipita, washemasi watatafuta tena ingine kikapu, kwa kuwa kuna sadaka kwa ajili ya wamisionari wengine ambayo itapita baada ya hii. Jesus Voice, tukisogea mbele na envelope za moja ya kumi, hatujui zimeenda wapi. Envelope za moja ya kumi waliweka wapi washemasi? Alafu mtampatia Revera Later, tasogea hapo mbele. Karibu Revera Later hapo mbele na envelope hizo kwa ajili ya kuzidedie kwa Mungu ili watakatifu wa Bwana wazichukue sasa zikiwa zimeombewa. Karibu, karibu, karibu kwa maombi. Tunaombea envelope hizi ili baraka za Mungu zisindikize wale ambao watazichukua, na envelope zile ambazo tayari wanazo nazo Mungu aendelee kujitukuza ndani mwazo.
Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, tunaleta kundi lako katika mikono yako ambao wamejiandaa vizuri kwa kuweza kuleta sadaka za moja ya kumi. Na kama hawakujiandaa leo, ni wewe Mungu utakayewabariki ili kila mtu atakayechukua envelope hii aweze Bwana kuleta mchango kwa ajili ya kazi yako. Ubariki wapendwa watoto wako ambao umezaa kwa mbegu isiyoharibika. Bwana, tunaomba waonyeshe matunda ya imani katika kuleta moja ya kumi kwako. Kwa hivyo utakase kazi hii, avelope hizi ambazo tumechukua hapa. Bwana, uandae kila mmoja atakayechukua avelope hii, maana kutoa moja ya kumi ni mlango vile vile ya baraka katika maisha ya mwamini. Kwa hivyo tuna imani kwamba utakuwa pamoja nasi katika utoaji huu, hata katika utoaji wa sadaka zingine mbalimbali za kanisa. Naomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jesus. Wazee wa kanisa tukachukua envelope. Mzee Malemo na mzee Jean Pierre mtasimama hapa, tutakuwa tukichukua envelope kwa mikono yenu. Karibu.
Yote nasema asante. Amani umenipa na furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanilisha, wanivika, niseme nini Baba yo, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanilisha, wanivika, niseme nini Baba yo, kwa yote nasema asante.
Eh,
Asante,
oh, umenipenda Bwana, umenipenda sana, umenipenda kwa upendo wa dhati Bwana, umenipenda kwa ujasiri Bwana, umenipenda sana Bwana, uinuliwe.
asante, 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 asante,
Umenipenda Bwana,
asante,
Bwana wangu,
asante. Oh, amani umenipa na furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Furaha umenipa na kibali umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanilisha, wanivika, niseme nini Baba yo, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanilisha, wanivika, niseme nini Baba yo, kwa yote nasema asante.
Eh,
Asante,
Bwana,
asante,
eh,
asante,
Bwana, umenipenda Bwana, umenipenda sana, umenipenda zaidi, umenipenda.
asante, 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 asante. Wanilinda usiku mchana, wanilisha, wanivika, niseme nini Baba yo, kwa yote nasema asante.
Mtangazaji wa kanisa, karibu.
Shalom taifa la Mungu. Karibu tena kufata matangazo yetu ya siku ya leo tariki 10 mwezi huu wa Agosti na mwaka huu. Na tangazo ya kwanza, Yesu Kristo ni Bwana na wa mabwana, na ametuambia kuhusu hatua za wokovu. Ninaamini ya kuwa tumebarikiwa pamoja. Karibu kufuata ripoti ya Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulishiriki watu 388, tukatolea Mungu wetu sadaka kiasi ya 1 326,600 shilling na $210 na 30,000 francs congolais. Tunasema Mungu mwenye kubariki azidi kuwabariki. Pia vile tunaendelea kushukuru kila yeyote ambaye mpaka hapa ametimiza ahadi yake ya mwaka na yule ambaye amepunguza kwa ahadi yake ya mwaka. Pia vile tunaendelea kukumbushana ya kuwa mwaka unaenda ukisonga mbele. Kwa hiyo Mungu anapokubariki ukumbuke pia vile ahadi yako, maana kabisa mwaka uko unasonga mbele Na kazi bado ingali. Tunaendelea kuwatangazia kwamba Jumapili ijayo tutakuwa na dedikasi ya watoto. Kwa hiyo mzazi, kama unaye mtoto ambaye unapenda abarikiwe hapa madhabahuni, unahitajika kuja kujiandikisha kwenye ofisi ya sekretaria kanisa leo ama katika juma, maana tutapeana programu ya vile tutafata mafundisho kuhusu baraka ya watoto. Pia vile diakonia yetu inaendelea kututangazia kuwa kama haujaleta bado pare yako sosiali kuhusu Remember Your Future, ungali unakaribishwa sana, milango kabisa ingali wazi kwa ajili ya kufungua konti kwa ajili ya mapar sosiale. Acha tuwapee program za juma. Kila siku ya pili tunakuwa na majifunzo ya Biblia tangu 17h hadi 18h. Tunakaribishwa sote kabisa kuja kujifunza Biblia pamoja hiyo siku ya pili tangu 17h hadi 18h. Kila siku ya tatu tunakuwa na ibada ya wababa wote wa kanisa hili tangu 8h hadi 9h. Kwa hiyo kila baba unakaribishwa sana hiyo siku ya tatu, ni saa moja tu 8h hadi 9h kufata mafundisho. Na pia vile ile 8h tunakuwa na ibada ya wamama. Kwa hiyo kama wewe ni mama, karibu sana kuja kufata mafundisho pamoja na wamama wengine, maana hakika wanafundishwa vizuri. Kwa hiyo usipange kukosa kuja kushiriki ibada hii ya wamama tangu 8h hadi 9h, na hiyo saa ya 10h wanaendelea na maformasio mbalimbali kama vile kutengeneza nywele, kujifunza vipodozi. Kwa hiyo karibu sana kila mama. Na tangazo hili lingine linahusu vijana wote, yani wakaka na wadada. Kamati ya vijana imetuandalia semina nzuri sana kabisa hiyo siku ya pili, tangu siku ya pili mpaka siku ya nne kutakuwa na semina nzuri sana ya maombi, na hiyo maombi itafanyika katika hali ya kufunga chakula tangu 0h hadi 18h. Kwa hiyo kaka dada, karibu sana kuja kujiunga katika programu hii, na kila siku, yani kuanza hiyo siku ya pili mpaka siku ya nne, tutakuwa na kuwa hapa hekaluni tangu 18h hadi 19h30 kufunga programu hii ya maombi. Kwa hiyo mama, muite tu mtoto wako kuja kushiriki programu hii ya maombi, maana ni programu nzuri sana, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu Pastor Marcel Pungu kutoka Goma kwa Arche de l'Alliance. Tunawakaribisha wote kwa ajili ya mpango huu, na tutakuwa na somo nzuri inayosema la prière in style de vie, yani prayer lifestyle. Kwa hiyo karibu sana vijana kujiunga kwa ajili ya programu hii ya maombi ambayo itaanza hiyo siku ya pili. Na kila siku ya tano tunakuwa pia vile na maombi ya watu wote. Kwa hiyo hii siku ya tano karibu sana kujiunga kwa hiyo ibada ya maombi ambayo tunaanza 15h hadi 17h humo hekaluni tukimuomba Mungu wetu. Tukiendea mwisho wa matangazo yetu, tunawakaribisha tena wageni wetu tukiwaomba tu baada ya ibada hii msiondoke kwa haraka, ila mtaonana pamoja na presida wetu wa diakoni. Papa, unaweza kushimama ili wageni wakuone. Ni yeye ndiye mtakaye kuwa na mazungumzo pamoja naye baada ya ibada hii. Tunawatakia Jumapili njema yenye baraka. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukiendelea na matangazo kutoka Republique Pastorale, tuseme kwamba baada tu ya ibada hii wababa wote wataweza kubaki kanisani kwa muda mfupi. Tutaweza kuwa na mazungumzo na salamu pia za wageni kutoka departema ambao wametufikia siku ya leo. Kwa hivyo wababa wote, ibada ikiisha, tutaweza kubaki humu kanisani kwa kuweza kuwa na program fupi. Jambo la pili ni kwamba jinsi tulivyosoma kwenye group WhatsApp, tuliweza kupatwa na msiba katika familia ya Papa Innocent Nicole, Dr. Nicole, ambao Papa Innocent aliweza kumpoteza baba yake. Kwa hivyo tunashukuru wote waliofika pale jioni kuweza kuwasindikiza, kuwatia moyo, kuwafariji kabla waanze safari ya kuweza kurudi, ya kuweza kwenda Butembo kwa ajili ya kufuata taratibu zote zinazohusu msiba huu. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea Kuwatia moyo, unaweza kuwatumia message ya kuendelea kuwafariji na kuwatia moyo, wataendelea kufarijika ndani ya Kristo. Unaweza pia kuwasapoti kwa njia hii ama ile katika kutenda mema, tusichoke. Tupende kumpokea ndugu Kavuo KNLD, sijui yuko miongoni mwetu. Kavuo KNLD, asante, taweza kusimama na kuja huku mbele. Nipende kusema kwamba mpendwa huyu KNLD anatoka Sebeka Kimemi Poste Katwa, na mpendwa huyu ni shemasi katika usharika huo wa Kimemi. Kwa hivi tunampokea kama mshiriki wetu kwa siku zote ambazo ataendelea kwa pamoja nasi. Kwa hivyo ukiona anashiriki meza ya Bwana na programu mbalimbali za kanisa, jue kwamba yeye si mgeni tena, lakini ni mwana wa nyumba. Tuweze kushangilia tukimpokea kati yetu. Unaweza kurudi kwa nafasi yako. Tupende kuwapokea familia Penda Kazi, sijui wamefika, waweze kusimama mahali ambapo walipo na kuweza kuja huku mbele. Wakija huku mbele, tupende kuwatambulisha kwamba wapendwa hawa wanatoka kanisa ya Sebeka Goma West Pagoma, na wapendwa hawa wamekuja kwa ajili ya kuweza kupata matibabu mahali hapa kwenye nchi hii, kwenye mji huu, ila ni washiriki wa kanisa na pia ni washiriki wa meza ya Bwana. Kwa hivi kwa muda wote ambao watakuwa pamoja nasi, tutaweza kushiriki nao ibada mbalimbali, mpango ya kanisa na ikiwemo meza ya Bwana. Kwa hivi tuweze kuwapokea kati yetu na kuzidi kuendelea kuwaombea kwa afya ambayo ni sababu yao kuja hapa, Mungu apate kuikamilisha. Kwa hivyo tutaweza kushangilia tukiwapokea kati yetu kama Wakristo wageni ambao Mungu ametuletea. Asante, turudi kwa nafasi zetu.